Sasa ikabadilisha chap, ikaingia Urusi, imewezi kutoa. Yaani Dusra siwezi kuipiga, na mapromota wazidi kututhamini zaidi. Kwa kweli tuwahi kununua tiketi zetu mapema.
Pia uko vizuri kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nakula vizuri, nafanya mazoezi kwa wakati. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mi kazi works time. Yaani hapa yenyewe nikimalizana na Wanyonyi na kwenda kumwahi mwingine Mganda huko Dodoma tarehe 29. Sio mtu wa kupoa, naenda Mwanza tarehe 29. Kwa hiyo hapa nishatangaza vita vitatu. Nimetangaza na Malawi nikamalizana naye. Nimetangaza na Wanyonyi tumekuja kulimachi. Alafu nikitoka hapa naenda kumalizana na Mganda Mwanza. Yaani mimi ukiniambia bondia sijui maana bondia ni nini. Mimi ni mfanya business. Kwa sababu kama ni biashara ya ngumi watu wote walikuwa wanafanya wanaogopa. Mandonga sasa imefika kweli kufanya biashara ya ngumi. Kwa sababu ni bondia kwa mwaka anapigana mapambano 20, 25. Ukati sheria upigane mapambano matatu mawili. Mashabiki wa Tanzania huwa wananiamini sana, wananikubali kupita uwezo kwa sababu mzee wa slogan, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Anataka kesho Wanyonyi anapigwa, ataki atapigwa.
Mazoezi yangu nimejipanga vizuri, nimemaliza mazoezi vizuri, sina injury yoyote na niko tayari kucheza baina ya Mandonga kesho. Dusra iko sawa, prepared, vile niliwaambia, kesi baadaye. Hata kama daktari alinikataza kutumia, mimi nitatumia tu. Baada ya hiyo taonana kotini. Pressure iko kawaida, bendera kubeba ya Wakenya si kidogo, tuko zaidi ya milioni 50. Hiyo ni kumaanisha wote wako nyuma yangu, na hiyo yote wana popote pale napita, niambia raundi hii Wanyonyi usituangushe. Hiyo ni kuonyesha kwamba kila mtu anataka ushindi. Kwa hivyo yangu kesho ni must win, na hakuna kitu ingine, hakuna vocabulary ya kusema kulose. Kila kitu kesho ni ushindi.
Na mapromota wazidi kututhamini zaidi. Kwa kweli tuwahi kununua tiketi zetu mapema.